Sasa kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior.
Niongee kuhusu baba hapo.
Sasa nataka nitoke jamata kidogo. Nimesikia kuna watu hapa wanasema Kalonzo hafai 2027. Mimi nataka kuwajibu. Tumewa support 15 years unconditionally. Kalonzo hajai sema niwekee kitu kwa my account ndo wa support. Mimi nataka kuambia hivi, msipo-support Kalonzo 2027 nguvu za kiume zitapotea. Na mtapea ule mganga itangwa Mueni huko ule Kitui kazi 2027. Hiyo kusupport Kalonzo mtatusupport mpende msipende. Acha niingie kwa mada. Should Gachagua be impeached? Hata sijui mnangoja nini. Gachagua anafaa aoneshe mlango asubuhi na mapema. Juu maneno ya shareholder ni yeye ameleta hii Kenya. Hatukuwa na vitu kama hizo. Zile vitu anatoka mdomo yake si za kaliba yake. Tumeona wakisema Mount Kenya wanafaa wapate shares kubwa. Mimi nauliza watu wa Ukambani ama Luo Nyanza si wapiga kura? Mimi nataka kusupport hiyo kitu 100%. Na alisema Raila Odinga, ule mtu anaogopa sana ni Raila Amolo Odinga. Gachagua nataka kuambia hivi, utaendelea kumuogopa na utakaa bench mpaka 2027. Mada ya pili ni Ni impact the fate of chiefs as per DP Gachagua.
Sia ine.
Mimi nataka kuambia Gachagua hivi. Kama machifu wamekataa kumwanga pombe, enda wewe mwenyewe umwange. Acha kusumbua machifu. Mount Kenya tunajua hamwezi fanya kazi kama hamjatoa lock. Wanataka machifu wamwange pombe, hao watu wa Mount Kenya watatolea lock wapi? Kama umeshindwa kumwanga pombe, enda umwange wewe mwenyewe. Impact of reshuffling of and transfer as per of police officers as per CS Kindiki. Mimi nataka kuambia Kindiki hivi. Hiyo nini yako ni ill advised. Kwa nini? Kama askari ni mkora na umempeleka coast, ataendelea kuwa mkora. Ile kitu nafaa ni kuambia Kindiki, wale makaro wakora watoe kwa kazi, ulete wale watu wanajua kazi yao. So Kindiki, hiyo maneno ya kufikiria vitu na unakuja kutuambia kama hujafanya research, wachana nazo. Na Kindiki, hata after Gachagua ni wewe unafaa uende nyumbani next. Asante sana.